Naam, bila shaka basi kwa kiduchu tu ni wakati wa himizo letu la leo, na kwenye himizo letu karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu hii asubuhi ya leo. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tumekuwa kwa hapo wiki hii, fikiria tutakuwa hapo leo na kesho pia. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura yake ya 11, Deuteronomy chapter 11 mstari wake tusome 16 hadi 21, verse 16 to verse 21. Kumbukumbu la Torati pale. Na tunaposoma pale kuna jambo moja ambalo ningependa ukapate kutambua. Mara nyingi kuna kwenye Biblia yasemekana kwamba tunapoheshimu baba na mama maisha yetu yatakuwa marefu na kadhalika. Na nikawa nasema kwamba kando na kuheshimu baba na mama, lipi lingine la kufanya ili maisha yetu yawe marefu? Maana utapata nyakati za kale watu walikuwa wanaishi maisha marefu, wanakaa muda mrefu, lakini imefika nyakati za sasa ambapo basi watu wanaaga dunia haraka sana. Unapata kwamba wanaaga haraka. Je, ni lipi ambalo tunastahili kufanya? Ni siri ipi ambayo basi tunastahili kuzingatia ndiposa basi maisha yetu yawe marefu? Of course kuna yale maisha Mungu amekusudia kwa ajili yako, but there is also what we call premature death. Kuna watu ambao huaga kabla wakati wao. Kwa hiyo basi wacha nikujuze ni lipi la kufanya. Semi kwamba unapofanya hivi automatically, lakini basi unapofanya hivi husaidia. Kuna mtu mmoja kama watafiti wa hapa ulimwenguni walisema kwamba unapotabasamu utapata kwamba unajiongezea. Maana mtu unapokaa umekasirika kila wakati unapata kwamba utafika mahali uko miaka 30 na unakaa kwa miaka 50. Semi kwamba kuwa na miaka 50 vibaya, lakini umekunjana maana uso, mtu akiangalia anasema hapana, huyu hawezi niambia ako 30, hapana, huyu hawezi niambia ako 40, ako 70. Kwa hivyo unapata kwamba kwa sababu ya kusmile unasaidia ngozi yako. Hiyo ni katika masuala ya kimatibabu, kiafya, kwamba unapo smile unasaidia ngozi yako isikunjamane sana kwa haraka. Naam, wacha tusiende kule, hayo ni ya ulimwenguni. Lakini unapoenda kwenye Biblia, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 11 mstari wake wa 16 hadi 21, Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine mkageukia miungu mingine na kuiabudu. 17 Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia na kwa upesi mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Wasikia, mkaangamia kwa upesi mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Mstari wa 18, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Mstari wa 19, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Mstari wa 20, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. 21, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kwa kuwa atawapa kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Niruhusu nifike tu pale, tutapata kuendeleza zaidi hapo kesho. Lakini basi unapotafakari pale ni kwamba tuongea kuhusiana na maswala, mambo ambayo tunastahili kuyafanya ili basi maisha yetu yawe marefu, kando na kuheshimu wazazi wetu. Na mnapoangalia pale napata kutambua kwamba of course the opposite, jambo ambalo litafanya kwamba maisha yako yawe mafupi ni kwamba utakapofika mahali katika mstari ambao tulisoma wa 16 pale ukielekea 17, bila sawa kwa 16, jitunzeni nafsi zenu na mioyo yenu isije ikadanganywa mkageukia kutumikia miungu. Kwa hivyo unapoanza kutumikia miungu, unapoanza kuabudu miungu mingine kando na Mungu, basi unafanya Mungu, unamkasirisha Mungu. Na kwa kule kumkasirisha Mungu kunafanya hasira yake iwake. Na kisha waka, mpendwa msikilizaji, ukisoma mstari wake wa 17, Biblia inasema kwamba hasira zake zikawaka, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua. Kwa hivyo wakati ambapo kuna kiangazi kwa wingi, tunapata kwamba kuna mambo, kuna mvua hainyeshi, tumefika mahala ambapo basi hakuna matunda, hakuna mazao, tunalima lakini hatuvuni. Ni kwa sababu wakati mwingi tumegeukia miungu mingine, tumemkasirisha Mungu. Na unapokasirisha Mungu hivyo, anakasirika, anakazia hiyo mvua inakosa kunyesha. Ninapokosa kunyesha, mpendwa msikilizaji, si mambo na kata miti tu, si mambo na kupanda miti tu. Wakati ambapo unageukia miungu mingine, tunafanya Mungu hasira yake inawaka. Inapowaka anatunyima vitu ambavyo tunahitaji kama mvua. Na anapotunyima vitu kama hizo, basi hasira yake inapowaka juu yetu, tunaaga mapema. Anatuondoa kwa taifa ambalo yafaa tuwe, ambalo ametupa mapema. Katika nchi ambayo amekuweka, anakuondoa mapema kwa sababu hataki kumtumikia yeye, tunataka kutumikia miungu mingine. Na wangapi ambao tunaabudu miungu mingine? Tumeweka mairisi kwa nyumba, tunajua kwamba nikitembea na haka kamote basi hapo sina tatizo, niko sawa. Tumefika mahali tumeamini kwamba nikiwa na pesa, yani tunaabudu pesa. We can do anything and everything to have money because we are worshiping that money. Wakati ambapo hauna pesa unakaa kama mgonjwa kwa sababu hauna hela. Na ndipo sababu tunapotelea katika kuabudu miungu mingine, tunakosa kumwabudu Mungu wa kweli. Na hivyo basi inamkasirisha. Unapata kuna ukame, unapata kuna mvua, unapata tunapanda lakini hatuvuni. Mungu anakasirisha, anakasirika na anatuondoa dunia ulimwenguni haraka, maana tumemkasirisha. Kwa hivyo pote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nahisi naam kuna kipengee kingine, lakini basi nahisi tu wacha tugusie hicho mpendwa msikilizaji kwa leo, kwamba wakati tunapoabudu vitu vingine unafika mahali, you know you can worship a man. Tunaabudu hata pasta wetu, tunajua tu ni pasta ndiye anaomba ndiye itendeke. Tunaabudu hata yule ambaye ni kiongozi wetu, tunamwabudu, anasema ai, kiongozi fulani ndio kabisa huyo, huyo ndio. Wacha kuabudu mtu. Unafika mahali unajua anko yako ama anti yako ama mzazi wako ndio kila kitu. No, tusiabudu watu, tuabudu Mungu wa miungu. Tunapoweka ibada zetu kwa watu tunamkasirisha Mungu. Ukame unaingia, mambo yanakuwa mabaya. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wacha tumwabudu Mungu wa kweli, tusiabudu miungu, maana hiyo ni inamkasirisha Mungu. Analeta ukame, analeta hali yoyote ile, matunda hayapatikani, na mwishowe vifo vya mapema, maana twamkasirisha. Ni wakati mgeukie Mungu wa kweli, ni wakati mwabudu huyu Mungu. Na bila shaka tunapomwabudu Mungu wa kweli, tunapomtumikia kwa roho na kweli, ataongeza maisha yetu, atakuwa marefu. Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Katika yote, wacha tuweke tumaini letu kwake na atatuongoza. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.